Eyo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile kuweza kuunlock zile information zote kala ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utaona maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ni mekundu na utayabonyeza. Ukishayabonyeza cha ajabu yatabadilika na kuwa colorless. Sasa hiyo itamaanisha kabisa kwamba ushajiunga tayari na familia ya Elly Media ili kuwa unapata zile updates zote ambazo zitakuwa zikifikia mezani kwetu. E bana, watu wengi wamekuwa wakitutumia DM zao na kusema kwamba oh, Elly Media mara hivi mara vile. Sisi sasa hivi ni watu wa kukuletea zile information ambazo zinaaminika kabisa. Leo nakusogezea taarifa ambayo inamuhusu mwanadada fulani ambaye anafahamika kama Nanah. E bana, mwanadada Nanah ameonekana katika video tofauti tofauti. Mfano tulimuona katika video ya Mbosso ambayo inafahamika kama Hodari, lakini baada ya kuonekana katika Hodari umaarufu wake mkubwa umekuja baada ya kuonekana katika video ya Rayvanny ambayo inafahamika kama I Love You. Lakini baada ya kuonekana katika video ya I Love You alikuja pamoja, yani ilikuwa ni wakati ambao Rayvanny katengana na baby mama wake ambaye anafahamika kama Fahyvanny. Lakini licha ya kwamba Fahyvanny alikuwa ametengana na Rayvanny, sasa baada ya kuachia hiyo video Rayvanny alionekana yuko karibu sana na huyu mrembo ambaye anafahamika kama Nanah, na Nanah aliweza kuja juu na kusema kwamba yeye ana uhusiano wote na msanii Rayvanny kutokea WCB na kusema kwamba yeye ana mahusiano yake mengine. Lakini vile vile kwa upande wa Rayvanny hakutaka kututhibitishia kwamba ana uhusiano wote na mwanadada Nanah, japo kuna vitu ambavyo viliweza kuwekwa nje nje na wadaku na kusema kwamba kuna sehemu alikutwa sijui wakiwa wamelala ndio dhala, lakini hizo ni issue ambazo zimekuwa zikiwahusu sana mapaparazi, ndio wamekuwa wakituletea information za namna hiyo. Sasa this time around Nanah ametuletea habari njema kabisa Watanzania, na Watanzania wameweza kuipokea kwa mikono miwili kutokana na kwamba mwana mama Nanah ameweza kuweka picha katika mitandao ya kijamii ambazo zinaonyesha kwamba yeye ni mjamzito. Yani ameenda photoshoot na kuweka tumbo lake nje kuweza kuelekeza watu kwamba sasa hivi ana kibendi. Na kwa watu ambao wanajua kufanya tathmini, kile kibendi kipo katika miezi 3 kuelekea mpaka 4 kwa watu ambao wana macho kidogo ya rohoni. Lakini hii imekuwa ni tofauti na maelezo ya Nanah ambayo aliyatoa karibia mwezi mmoja uliopita na kusema kwamba hana ujauzito, lakini kumbe Fahyvanny alikuwa anafahamu kabisa kwamba Nanah ni mtu mwenye ujauzito na aliweza kusema moja kwa moja kwenye media. Sasa Nanah ameweza kuprove ule usemi ambao alisema Fahyvanny kwamba Nanah ni mjamzito. Sasa baada ya kuwa ameachia hizo picha katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha kwamba yeye ni mjamzito, comments za Watanzania zimekuwa ni nyingi. Sasa nataka nikusogeze katika baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuziweka katika hii post ya Nanah ambayo ameziposti kupitia Instagram yake, na kikubwa kabisa ifahamike kwamba birthday ya Nanah imekaribia tayari. Anafahamika kama Johnson akasema man, wengine wanatafuta hiyo hawapati. Mtu ambaye anafahamika kama FBL akasema hiyo ni baraka kubwa sana kwako. Mtu ambaye anafahamika kama I am Fatma akasema fire, akaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Novat K akasema ushajazwa na Rayvanny. Mtu ambaye anafahamika kama Latifa Bati akasema akili yako haiko sawa sawa, huo mtumbo unamuonesha nani? Mtu ambaye anafahamika kama VWX kasema asalamu alaikum sister, unajua kama hala yupo anakuona, jistiri ndugu yangu, muogope hala. Mtu ambaye anafahamika kama Devsi Cheluhio kasema naangalia tattoo haikufanya kazi. Mtu ambaye anafahamika kama Chalachula kasema alikataa huyu hana mimba. Mtu ambaye anafahamika kama Lei Mweusi kasema we utakuwa una minyoo wewe. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzitupia katika ile picha au photoshoot ya Nanah ambayo ameweza kuionyesha kwamba yeye kwa sasa ni mtu ambaye ana kibendi au ni mjamzito. Sasa let us wait and see tuone kama Nanah pamoja na Rayvanny wataweza kuunlock kwamba huyu mtoto ni wa kwao maybe, au ni kitu gani kita happen, au kama wameshafanya ultrasound waweze kutujulisha kwamba huyu mtoto ni jinsia gani, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukijua mapema kabisa kwamba mtoto aliyeko tumboni wa kike au wa kiume. Sasa wataweza kutujulisha kupitia mitandao yao ya kijamii Nanah pamoja na Rayvanny. Let us wait and see. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.